Nipashe ukurasa wa mbele limeandika gia mpya ya Chadema
Amerudi kwa kasi.
yatangaza mwelekeo mpya baada ya miezi 10 kifungoni. Pia ajenda kuu zitakazoongoza harakati zao zatajwa zikilenga mageuzi ya kisiasa, mageuzi ya kisheria pamoja na mageuzi ya kijamii.
Doko afu naachia.
Nadokoa tu alafu
Kama Arsenal
mpaka uhitaji. Sasa mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha, wakili Deogratias Mahinyila ametangaza mwelekeo wa vijana wa chama hicho mara baada ya kutoka kifungoni, akitaja ajenda kuu zitakazobeba mapambano yao katika kipindi kijacho. Yaani wanaanzia walipoishia.
walipoishia.
Sasa kwa mujibu wa wakili Mahinyila, ajenda kuu zitakazoongoza harakati za vijana hao ni pamoja na hesabuni, kudai katiba mpya,
Moko.
kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi,
Pili.
kufanyiwa marekebisho kwa mifumo ya kisheria wanayoitaja kwamba iko kandamizi.
Tatu.
Hizo ndizo ajenda kuu.
Lakini mbona amekuwa na haraka? Si wana kikao chao tarehe 28 Salma. Hicho kikao ndio kitatoa mwongozo na mwelekeo. Maana miezi 10 sio michache.
Miezi 10 almost mwaka huu.
Kuwa inactive. Lazima utoke na mkakati wa pamoja.
Kabisa.
Kwani wamesema hizo ajenda ni za nini? Yaani ndo na nini yani? Yes, imenipita kidogo.
Yani sikiliza Musa, yani Sama point yake anasema hivi, katika muktadha gani kaongea? In what context?
Katika muktadha gani?
Ilikuwaje mpaka akasema hayo?
Hii ilikuwa ni kwenye mahojiano maalum na
Nipashe.
kwa hiyo wakati wanahojiana
Mm.
Ndio akayasema hayo.
wakasema hayo.